Lakini pia umeonekana ukithibitisha kwamba kutoka Azamfc Feisal Salum Abdallah wa Feitoto kwamba done deal, na wewe ni Fabrizio Romano wa Afrika. Waambie watazamaji wa Richmedia issue ya Feisal kujiunga na Jangwani kurejea tena nyumbani.
Nimezungumza, nafikiri nilifanya interview mbalimbali, nimefanya mwenyewe kwenye Salamba TV pia, nimeambia kwamba hiyo biashara ishaisha. Kwa hiyo swala la muda tu kusubiria na baadhi ya process aweze kujiunga na timu yake ya zamani ya Yanga Afrika. Timu ambayo anaipenda, timu ambayo ni ya moyo wake.
Kwa watu wategemee kwamba kumuona Fei akiwa tena na uso wa kijani na njano.
Wao mwenyewe nishazungumza, mimi ni Fabrizio wa Afrika. Kwa hiyo nikizungumza nimezungumza. Atakayebisha asubirie muda ufike, atakuja, ataungana na mimi pia.
Watu wanalileti pia wanasema kwamba uliwaambia hivyo hivyo kwa Adolf Mtasingwa Bitegeko, lakini haijawa hivyo ulivyosema. Pengine kwa Feisal kipi ambacho special waambie watu wakae waamini kwamba Fei tayari anarejea alipotoka?
Mtasingwa alisaini Yanga.
Shida iko wapi?
Sasa tuyaache mambo mengine tuachane nayo. Sauti yale mama kubakia Azam, lakini nilipokuwa nakizungumza nilikuwa najua alishasaini Yanga mkataba miaka 3. Ila kwa sababu ni mpira wetu na mambo mengine mengi, kwa hiyo tunaweza tukayaacha.
Kwa maana Fei dili aliyokuwa nayo na Young Africans inaweza kumfanya kuwa mchezaji ambaye mzawa analipwa pesa nyingi zaidi.
Definitely atakuwa mchezaji mzaa ambaye anapata pesa nyingi kutoka Tanzania.
Kwa msimu ujao tutegemee
Njano na kijani.
njano.
Na kijani.
Bwana, tukibaki hapo hapo, Stephane Aziz Ki kaondoka. Gilberto Silva, nyota wa Orlando Pirates na timu ya taifa ya Angola, anatajwa kuja kutua Jangwani.
Na of course ni miongoni mwa nyota ambao Yanga wamekuwa wakiwawania na wakifanya nao mazungumzo, na nafikiri ana deserve kutokana na kile ambacho Yanga wamekuwa wakikiandaa. Msimu ujao Yanga wanajipanga hasa. Wanajipanga hasa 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 hasa, wanataka kuwa na timu ambayo itakuwa na ushindani, na wamegundua kwamba there is no way ambao wanaweza wakafikia mafanikio makubwa ya Afrika bila kuwekeza kwa wachezaji. Ndio njia pekee. Sasa mambo ya kupiga piga hamasa nini hayasaidiagi sana, yanakuja kuwa yana maana kama tayari una kikosi ambacho kinaweza kushabiana na yale unayoyasema. Kwa hiyo wanafikiri wameamua kuingia kazini na kufanya kazi ya maana, ukizingatia kwamba wanaweza kwenda kumpoteza na Mzize, kwa hiyo wanajua kwamba lazima wafanye kazi zaidi kuchukua nyota ambao wanajua kwamba yale makali yao yazidi kuendelea pale ambako hao wengine wametoka walikuwa wameishia.
Mimi binafsi leo nimeingia mtandaoni nimeziona hizi taarifa. Sijui ni rumors, sijui tuseme ni tetesi, lakini nimeziona. Wanasema kwamba Aishi Salum Manula anasubiri kusaini mkataba na Young Africans kwa sababu issue ya Diarra kwamba bado mguu nje mguu ndani kuhusiana na ya Young Africans. Pengine hizi taarifa umezisikia?
Nimezisikia, ni miongoni mwa nyota ambao nafikiri ana deserve, lakini pia sababu Diarra nafikiri anaondoka.
Diarra nyeupe imetoka.
Diarra nafikiri anaondoka. Ataondoka Diarra, na ndio maana Yanga walianza mapema kumchukua kipa wale wa timu ya taifa ya Nigeria, wakampeleka Singida pale kwa mkopo ili Diarra amalizie, kwa sababu tayari Yanga walikuwa na dili ambayo inamhusu Diarra na ni dili kubwa ambayo Yanga hawezi wakaiacha. Kwa miongoni mwa watu ambao wataondoka ni Diarra, kwa nafasi yake inaweza kuja kuchukuliwa, inachukuliwa na kipa wa Singida, lakini pia wanahitaji kuongeza kipa mwingine mwenye experience ili kutengeneza uwiano mzuri wa namba na hasa katika mashindano ya msimu unaokuja.
Hujapata taarifa za Diarra wapi anapoelekea?
Kila kitu kipo wazi, lakini muda wangu kutoa hujafika. Ukifika nitakuita. Yaani mimi kila kitu kipo hapa wazi kuhusu mpira wa Tanzania na usajili. Kwa hiyo wala msio na wasiwasi. Mtapata hapa hapa tu. Hao wengine wanachukua hapa, wanaedit, wanaweka maneno yao, wanatuma.
Kilichotokea kwa Musa Pilipili Kamara na Fabrice Ngoma, ukiwa kama legendari wa soka, una maoni gani?
Nafikiri ile ilianzia kwenye mentality, yani ilianzia kwenye timu yenyewe. Ni kama Simba tayari walianza kujitoa mchezoni mapema. Ni kama palikuwa pana excuse nyingi kuhusiana na hii mechi. Ni kama tayari waligundua wanakwenda kupoteza, kwa hiyo wakawa wana excuse nyingi sana ili baadaye ionekane wameonewa. Yalianza kuzungumzia taketu hujumu na vitu gani vingi, stories zilikuwa ni nyingi sana. Wasikii nao wana simu, nao wanaona television, kwa hiyo nao wanaona. Kwa hiyo vile ambavyo viongozi wao, mashabiki wao wanakuwa wakihangaika na kutumutumu vitu mbalimbali, nao vinaingia kwenye vichwa vyao. Kwa hata wenyewe nafika hatua wanakuwa hawaaminiani tena. Sababu tayari kuna dhana ya nini? Ya kuhujumiwa, kuhujumiana na kuwepo tayari. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuona matukio kama yale. Sio rahisi kuona yale matukio ikiwa kama timu iko calm. Sawa, imetulia, usikii, yaani labda issue yote, utaanza kuhisi vipi? Ukishaambiwa mtu, ukisikia pale na anaumwa, ndio unaanza kumchunguza hivi kweli eh? Mbona kama kapungua hivi? Ona na kile kichwa kile. Mbona kama anakohoa siku hizi? Unaona? Baada kwa hiyo notion zile. Kwa hiyo nafikiri ni kama ikatokea hatua kila mmoja akihisi kwamba pengine huyu mbona kama anafanya kitu ambacho sio sahihi na nini, ndio akapelekea yale yote. Na ni kitu kibaya kwa mechi ya finali kwa sababu hamwezi kushikana kiasi kile alafu still mkaendelea kuwa pamoja. Kwa sababu mchezaji anatakiwa aweze kuwa sawa kisaikolojia pia. Sasa tayari unakwenda kupandisha hasira na mchezaji mwenzako tena ambaye anacheza kwenye eneo moja la ulinzi. Mmoja ni kiungo, mmoja ni golikipa. Ni kitu cha ajabu ambacho hakitakiwi kufumbiwa macho. Lakini kwa sababu kilianzia kwenye management na huko sehemu nyingine, ndio yametokea yote haya. Maana tuma zilikuwa ziko nyingi, huku mara hata kiatu tujumu, huku mara hiki, mara hata kiatu gani.
Kwa nini hizo kelele zinakuwa nyingi?
Mpira bongo ni mpira mmoja ambao mimi na ushangaa sana wakati mwingine kwa sababu ya na wasiku wa Tanzania wamekuwa mpaka leo hawajasanuka.
Kwamba wapo aware.
Yaani Tanzania kuna engo imewekwa hawajasanuka kuhusu mpira, na hawa viongozi wa mpira wa bongo wanacheza sana na akili za watu. Sana sana. Wana tabia ya kutengeneza scenarios fulani ili baadaye nisirudi kwao. Yaani watu badala ya kuanza kuzungumzia usajili mbovu, kuzungumzia kikosi kijakomaa, sasa hiyo story ni referee, story ni uwanja wa Mkapa, story kwamba sio mwamuzi baada ya mechi kuisha alikuwa amekaa kwenye chumba. Unajua mambo ambayo ukiangalia kwa mtu ambaye unafikiria vizuri hayana mantiki yoyote. Ulikuwa ni wakati wa kwanza kuona kiufundi tumefeli wapi.
Lakini kwa hela.
Je, tucheze vizuri, tuweza kuwataki, tupige mashuti mangapi? Je, huyu Ngoma na Kagoma wanafiti? Je, sisi nani sisi ni Chamoa wanafiti? Mamadou Hussein alikuwa yuko sahihi? Kapombe? Ndio wakati huo kwanza kuangalia kufanya critical analysis ya timu kwa ajili ya msimu ujao. Lakini yote mnayaacha, mnaanza mara uwanja Zanzibar, mara sio kitu gani. Kwa hiyo baadaye watu wanafumbazika hapo, mwakani business as usual. Kwa hiyo kuna hizi angles zinakuwa zinatengenezwa makusudi. Na kwa sababu Tanzania wamekubali kuzikubali na kuwa ni sehemu maisha yao, acha ziendelee. Lakini ni mchezo ambayo tumeizoea. Simba alifunga pale moja pale na nani na Yanga. Ghafla ikaanza tuma kwa golikipa.
Yeah.
Watu wakahama.
Ndio.
Unanielewa sijui? Simba jana angeshinda, usingesikia Zanzibar, usingesikia si hata moja, usingesikia. Usingesikia yote hayo. Usingesikia. Inafika hatua mpaka watu wanapiga mashabiki wenzao. Kisa tu amevaa jezi timu nyingine.
Na ile video umeiona?
Sasa hii sio football.
Ile video Dominic umeiona?
Hiyo sio football. Na bado nashangaa mamlaka zimekaa kimya. Sasa tunatengeneza kitu gani? Mamlaka zimekaa kimya, hawazungumzi kitu. Na kwanza leo yalizungumzika maneno mengine ya kutisha na ya kuudhi. Hakuna aliyozungumza. Sasa ifike hatua watu waweze kutofautisha kati ya ushabiki na kazi zao walizopewa. Mamlaka hizo walizopewa wamepewa, hawakupewa kutokana na ushabiki wao. Walipewa kutokana na capacity walionayo ya kuweza kutumikia hayo maeneo. Kwa wakati mwingine wasimame kama viongozi. Hizi kauli mbaya, jana watu wamepigwa picha za tembea.
Yeah, ndio.
Kesho itakuja kutokea mechi ya Yanga, yakitokea yakaenda extra. Sababu leo mtasema yule amepigwa kwa sababu hajafa, ampasuka tu. Haya, kesho anatokea mtu anakufa. Unachukua hatua gani? Kwa hiyo ni vyema tukaanza kudhibiti mambo mapema. Hizi kauli zilikuwa ni za kukemewa. Uwanja una askari.
Ndio.
Hamna hatua waliochukua. Watu wanavuliwa jezi. Kwa hiyo unataka kuniambia ile mechi ilikuwa ni ya Simba? Ile ni mechi ya fainali ya Kafu. Mtu yoyote ana haki ya kwenda kuangalia mpira, awe ni Simba, awe ni Yanga, awe ni nani. Unaelewa? Ana haki kama ambavyo wao walikuwa wanapata haki hiyo. Kwa mechi za Yanga waliingia, walinunua jezi TP Mazembe, walinunua jezi za Mamelodi na jezi nyingine nyingi walinunua, mpaka za wale Waarabu walinunua, watu mpaka leo wanazo na wanavaa za MC Alger. Why this? Kwa mambo ambayo sio tu ya kuyachekea, ni mambo ya hovyo ambayo hayatakiwi kuvumilika. Wewe kama hutaki kupoteza, tengeneza timu.
Na Dominic, tunasema kwamba football is a fair play game. Be fair, act fair, be positive and be positive mindset. Kwa maana tuepuke vitu ambavyo sio vya kimpira, tuweke kwenye mpira. Tumalizie na hili Dominic Salamba, mtoto wa zamani wa nyota wa Orlando Pirates, assistant coach wa Mamelodi Sundowns na head coach wa Mamelodi Sundowns na former coach wa Wydad Athletic Club. Nazungumzia Rulani Mokwena. Baada ya kuterminate mkataba wake na Wydad Athletic Club, anatajwa kuja kurithi mikoba ya Miloud Hamdi ndani ya Jangwani.
Nafikiri Yanga kweli wapo kwenye mpango wa kutafuta mwalimu mwingine, na kuna walimu ambao wamekuwa wakizungumza nao, na miongoni mwa mwalimu ambaye amekuwa akilidi ni mwalimu Rulani Mokwena kutokana na experience ambayo yuko nayo, lakini pia amekuwa akifuatilia Yanga, lakini pia amekuwa ana mapenzi na project ya Yanga kutokana na kile ambacho amekifanya. Ndio maana alisadiki kuweza hata kuweza kukomenti baadhi ya wachezaji wa Yanga waweze kwenda kule Wydad, na amefanikiwa kumtoa Azizi miongoni mwa watu ambao walikuwa waliona jicho kwa upande wa Yanga kupitia Azizi. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana mazungumzo naye na lolote linaweza kuwezekana. Yeye ni mwalimu mkubwa sana, mwalimu wa level ya juu Afrika. Kwa hiyo Yanga wanazungumza naye kwa Yao ni kutaka msimu ujao waweze kuwa na nguvu imara katika kikosi chao. Kwa hiyo ni kweli mazungumzo yapo na mpaka saizi ni almost 60% mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri. Tumalizie na hili hapa. Ubingwa msimu huu utatamatika vipi?
Nafikiri bado ligi inaendelea na mpaka sasa Yanga na lead kwa pointi moja wakiwa na mechi ziko sawa. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana malalamiko yao tunafahamu, na wametoa msomo wao kwa mechi ya tarehe 15 wao hawawezi kucheza mpaka yale ambayo wana demand yaweze kusikilizwa na kuweza kutolewa maamuzi. Kwa hiyo ukiachilia hilo la demanding ya mechi yao Yanga ambao wanahitaji na Yanga ambao wanahitaji, Yanga hakuna timu inayoweza kumzuia. Yaani ukiachana mambo hayo ya lakini hakuna timu iliyo tayari kwa sasa kuizuia Yanga katika ligi ya Tanzania. Yaani ndio ukweli. Hakuna timu iliyo tayari kubato na Yanga kimpira kwa sasa hivi katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga chochote atakachokipoteza anapoteza kutokana na uzembe wake, sio kutokana na ubora wa opponent wake, hasa katika ligi ya ndani. Wametengeneza daraja lao, wametengeneza ubora wao, wana kikosi ambacho hakina pressure na timu yoyote. Yaani Yanga leo hii hawezi kuiogopa timu yoyote. Unaweza kuona msimu huu Yanga amepitia mazingira magumu sana ya kiushindani. Tumeshuhudia ukompea na wenzake, mazingira magumu sana tumeshuhudia, lakini bado ameweza kuchukua point katika mazingira hayo hayo. Amefanyiwa figisu nyingi sana, lakini bado ameweza kuchukua point. Kwa nini? Quality. Ukiwa na quality, hivi vitu vingine vyote hivi vinakuwa vina nguvu brother. Wewe kuwa na quality kwanza. Watafanya atakapofanya, itafika hatua taarifa yake itakubali anabana, itafika anachoka. Yanafunga magoli ambako very clear, unafanyaje sasa? Huwezi kukataa kwa mpira kati. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwa maana ya ubingwa wa ligi FA ni Yanga bila kuchukua vitu vyote. If all factors remain constant. Kama ikitokea mambo mengine yale na nini, haya yatakuwa ni mengine ambayo yatakuwa sio ya kimpira na mimi siwezi kujadili mambo sio ya kimpira.
Sasa mimi namaliza na hili hapa. Katika hizi mambo ambayo yanaendelea, tutegemee maamuzi sahihi au maamuzi ya kubalansi mzani?
Sasa watu ambao walishaanza kuharibu tokea mwanzo leo wanaanza kutoa maamuzi sahihi.
Kuna ile mtu ambaye akifanyia comeback kwenye decision making
Hamna, hawa watu walishayumba, sijui mimi kitachotokea. Yaani walishayumba, walisha lose focus, walishatoka kwenye njia, kwa hiyo sijui kitachotokea. Watakachokiamua wao. Kwa sababu mpira ni wa kwao, acha waendelee na maamuzi yao.
kikubwa kisimzuru yoyote.
Kitawazuru watu wamedhurika sana.
Na wao hawataki kuumiza upande wote.
Hapana, ushabuza watu. Kwani ile mechi ya tarehe 8 ilivyoahirishwa, watu hawakuathirika? Mpira sio timu mbili brother. Hii ni business hii.
Yeah.
Nyinyi msiangalie tu kwamba Simba na Yanga mkafanya maamuzi hayo.
Ndio.
Kuna watu wanawekeza.
Lakini Dominic, tumeona Azam Media akatangaza hasara. Lakini petu sisi hapa ni kama unazitazama hizi timu mbili zaidi kwamba tusimuumize huyu na huyu naye asiumie, kwamba tunawakea kama watoto.
Sasa huko ndio kukosa maarifa ya kiongozi wa kisasa, maana ushakosa maarifa.
Na
Kwa sababu biashara ya mpira wa miguu haiwezi kuwa na Simba na Yanga kama hakuna fan base nyuma, kama hakuna sponsors nyuma, kama hakuna investors nyuma. Sawa? Kama hamna wala broadcasters nyuma. Ili uweze kuiona Simba na Yanga kuna vitu vingi nyuma yake ambako vipo. Ndio maana leo hii hawa matajiri wanalilia Simba na Yanga, kwa nini wasililie kwenda timu nyingine za mikoani? Kwani hakuna timu?
zipo.
Why? Fan base ni kubwa. Ndio mtaji mkubwa wa watu ambao uko kwa hizi timu. Na watu wanakuwa wanazikimbilia. Sasa unapofanya maamuzi usiangalie tu kama kiongozi wa Simba, kiongozi wa Yanga. Angalia makundi ya watu wote nyuma ambao ndio wanafanya leo hii mpira uweze kuangaliwa. Leo ligi yetu inakuwa sio Simba na Yanga, ni mashabiki wa soka ambao wajitokeza kuweza kusupport.
Yeah.
Ndio mtu akikaa akiangalia ya pale nikitia hela yangu pale project yangu itakwenda. Kwa hiyo lazima uangalie katika mapana makubwa kwa masa ya mpira wenyewe.
Bwana ni legendary huyu Dominic Salamba Fabrizio Afrika. Tuna mengi ya kuongea, lakini ndio hivyo, muda hautoshi, na yeye ni kama mgodi wa madini, kila unapochimba basi ni dhahabu, almasi, Tanzanite unatoa zishi kwake. Bwana shukrani sana Dominic, tutakuja tena, ni familia.
Nashukuru sana, karibu tena kijana wangu.
Shukrani.
Asante.